Sijui Wasafi takufa nawaza, sijui maradhi ya majali tankuta na.
Moja kati ya stori kubwa sana ambazo zimekuwa zikiendelea na watu wengi wamekuwa hawaelewi kitu gani ambacho Diamond Platnumz ameweza kumaanisha katika nyimbo yake ya Nawaza. Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanafikiria siku ambayo akiweza kutoweka duniani ama akiweza kufariki kwamba je, Wasafi itaendelea ama ndo itakuwa mwisho wake, kwa sababu yeye mwenyewe pia atakuwa hayupo. Basi bwana, kutokana na situation hiyo hapo basi Diamond Platnumz akaendelea kusema kwamba je, ni wangapi ambao wangeweza kumfuta machozi ama Mama Dangote kutokana na siku ambayo angeweza kufariki. Lakini pia akajiuliza, je, watu wataweza kukumbuka nyimbo zake kipindi ambapo yeye atakuwa hayupo duniani? Lakini pia akajiuliza, je, yeye ataweza kufa kwa ajali au maradhi? Kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimeweza kuibua maswali mengi sana, na bado ukienda katika video zangu ambazo zina most viewed na watu wengi wameweza kuzitizama ni kutokana na issue ambayo nilikuwa nakuelezea kila siku ya Diamond Platnumz, lakini pia na issue yake ambayo yeye yupo Freemason. Kitu hicho hapo ndicho kitu ambacho kimekuwa kikionekana, lakini pia kikiweza kukifikirika. Na mtu kama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wako very very special, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana, na mafanikio yake kila mmoja amekuwa akiyajaji tofauti tofauti kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya, na watu wakiamini kabisa Diamond Platnumz sio bure, kuna kitu ambacho kipo behind the scene kutokana na yeye, lakini pia na maisha yake. So Diamond, watu wengi wakijiuliza kwa nini amekuwa akifikiria vitu kama hivyo hapo, na watu wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz yupo katika issue ya Illuminati, yani mmoja kati ya watu ambao wapo katika nguvu za kishetani za Freemason, na ndio maana yeye siku zote amekuwa akijitabilia na kuna alert ambayo amekuwa akipewa kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akifanya. Na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ukubali ukatae, amekuwa na mizozo mingi sana, ama amekuwa na tafrani nyingi sana. Unaweza kuona the way ambavyo watu wengi wamekuwa wakimsema Diamond Platnumz kwamba ana masharti ambayo hatakiwi aoe, yani anatakiwa awe single, anatakiwa awe hivi. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakisikitika kwamba maisha ya Diamond Platnumz hapo baadaye yanaweza kuja kuwa kizungumkuti sana, na yanaweza kuja kuwa tafrani kubwa sana ambayo kila mmoja amekuwa hataki kuona wala hataki kusikia kwamba Diamond Platnumz leo ama kesho angeweza kuwa na maisha magumu ama tusingeweza kumuona tena. Lakini at the end of the day, mwisho wa picha, maisha ya mtu huweza kuyapanga yeye mwenyewe. So wewe kama utaamua kupanga maisha yako yawe hivi, basi hakuna mtu yote ambaye yeye angeweza kukuamulia kwamba maisha yako yasiwe hivi, bali kila mmoja angeweza kudili ama angeweza kutaka kuishi kama vile ambavyo angeweza kutaka. Na ndio maana ni kama vile Diamond Platnumz ameweza kujichagulia maisha ambayo yeye ameweza kuyaamua yeye. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz hana chochote wala hana ubaya wala hana hivyo vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakithinki kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kutumia nguvu za kishirikina, au yeye ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kutumia nguvu za giza. Bali baadhi ya watu wanaamini kwamba mafanikio ya Diamond Platnumz Simba yanaletwa na kujishughulisha kwake. Yani kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijishughulisha sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana A to Z. So kama kuna watu wanathinki kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao maybe eti yupo tu kwa sababu yupo, is not true, but ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii sana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakionekana maybe Diamond Platnumz vile, Diamond Platnumz hivi, lakini at the end of the day lazima ujue tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijituma na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaminika sana, kwa sababu the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiaminika ni kama vile yeye amekuwa akifanya watu wengi waamini kwamba mafanikio yapo, na mafanikio siku zote hayaji tu kwa sababu eti kwa sababu tu yanakuja, bali yanakuja kwa sababu baada ya kufanya kazi kwa bidii, lakini pia baada ya kuhakikisha tu kwamba hausikilizi watu wanasema nini ama watu wanataka nini, bali usikilize tu wewe mwenyewe una think kitu gani kuhusu wewe mwenyewe, kwa sababu kila mmoja anajua vile ambavyo Diamond ameweza kutoka, ametoka wapi mpaka hapa leo alipofika, na ndio maana unaweza kuona kabisa si kwa bahati mbaya, bali ni kwa kufanya kazi sana, lakini pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia. Na ndio maana siku zote Diamond Platnumz hata kwenye interview zake amekuwa akizungumzia sana swala la kufanya kazi kwa bidii, lakini pia amekuwa akizungumzia sana swala la yeye kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwork hard na kuweza kufikia ile sehemu ambayo yeye angeweza kufika, kwa sababu at the end of the day no one can help you to be someone au kufika level fulani high, bali we mwenyewe ndo ambaye ungeweza kutengeneza mazingira ya kuweza kufika level zilizo juu kabisa. Na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba yeye kama yeye ana respect yake, lakini pia ana unyama wake mwingi sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao inabidi wapate respect, lakini pia inabidi wapongeze sana, na inabidi awe mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuangaliwa katika jamii, kwa sababu the way ambavyo jamii imekuwa ikimchukulia Diamond Platnumz like he's a hero, na ana kila sababu ya yeye kuwa vile, kwa sababu Diamond Platnumz kusema za ukweli amekuwa akifanya vitu fulani hivi amazing, na kila mmoja amekuwa akipendezewa pia na kile kitu ambacho amekuwa akifanya Diamond Platnumz. So una maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili wa kwanza kupata update zetu.